Taarifa za wenyeviti kadhaa kuwekwa ndani, labda taarifa zikoje kwa jumla?
Taarifa za wenyeviti kuwekwa ndani, ndugu mwandishi wa habari, taarifa hizi ni za kweli kwa sababu tangu tulivyotangaziwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba watoto wamefaulu sana na wanatakiwa waingie madarasani, sisi tumekuwa tukizungumza kwamba tulikuwa tuna shortage au upungufu, niseme upungufu wa vyumba 18, lakini baada ya kufanya upembuzi ikaonekana kwamba kuna upungufu wa vyumba 11, hiyo ikiwa katika hali ya kawaida. Lakini tukifuata ile catchment area, maeneo ya wanafunzi kwenda shule, ikaonekana kwamba tutahitajika kuwa na vyumba 14. Sasa tangu tumeanza kujenga vyumba 14 vya madarasa, kwa kweli tunaweka nguvu kubwa na tunapenda kila mtu ashiriki katika hii kazi. Huku watu wanaita songa mbele, wengine wanaita bega kwa bega, wengine wanasema nguvu kazi, lakini hii ni namna ya wananchi kujitolea katika kuleta maendeleo katika maeneo yao walipo. Sasa mimi pamoja na kamati ya ulinzi na usalama tumekubaliana kwamba swala la ujenzi wa madarasa sio swala la mchezo. Lazima tuhakikishe madarasa 14 yanajengwa kwa kiwango na pia madawati ya wanafunzi yanapatikana ili kila aliyefaulu aweze kuingia darasani na aweze kukaa kwenye dawati. Kwa hiyo yeyote ambaye anaweza kufanya kinyume na maagizo ya kamati ya ulinzi na usalama, kwa hiyo lazima apambane na mkono wa sheria kwamba lazima awekwe ndani, atoe maelezo kwa nini anakwamisha ujenzi wa vyumba 14 vya madarasa. Kata ya Lyowa wamekuwa kidogo ni wasumbufu katika kwenda kufanya kazi za kujitolea.
Wananchi kwa upande wao walikuwa na maoni tofauti kuhusiana na maamuzi ya kiongozi huyo.
Wengi wao walikuwa wanalichukulia swala zima la Songa Mbele, maendeleo ya kijiji na wilaya kwa ujumla, walikuwa wanaichukulia masiara. Kumbe mimi kwa ushauri wangu na maono ni kwamba wale ambao bado watakuwa wanaleta shida na kukwepa kwepa katika shughuli za maendeleo kama vile Songa Mbele, waendelee kuwekwa ndani ili tuweze kusonga mbele.
Ikiwezekana endelee, kwa sababu hii ni changamoto. Ikiwezekana endelee, kwa sababu hata wananchi sasa hivi wanaogopa kukwepa Songa Mbele.